Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, ikimaanisha bofya hiyo alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako mahili Nisikilizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa, update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia kumbuka ya kwamba siku zote bwana, unaposikia vikombe vimegongana, glasi zimegongana, sijui vijiko vimegongana, basi ukumbuke hizo ni kauli tu, lakini kwa binadamu siku zote mtagongana, lakini mwisho wa siku mtakuja kuelewana. Bali vikombe siku zote vikigongana, glasi zikigongana, na mwisho wa siku pia tunajua vitakuja kukaa sehemu moja tena, yani kwa maana ya kwamba vitakaa katika mstari mnyofu na mambo yataendelea na maisha pia yataendelea, na ndivyo ilivyotokea bwana. Msemo huo umekuwa ni wa kweli, na kusema la ukweli, msemo huo pia umeweza kuleta maswali mengi sana kwa watu baada ya pale tu kuona vikombe vile vilipogongana na mwisho wa siku kujikuta vikombe hivyo pia vimekuwa katika mstari mnyofu, yani kwa maana vipo kwa pamoja tena, yani ikimaanisha kwamba ni wale wawili ambao waligombana na kuleta mambo mengi sana, na kitendo hicho bwana, watu wengi waliweza kuumia sana, wengi walisema mambo mengi yalisemwa sana, lakini mwisho wa siku tumeona bwana vikombe hivyo kwa sasa hivi vipo pamoja tena, vimeweza kupangwa vizuri tena kabatini na mambo ama maisha yanaendelea tena. Na wawili hao bwana ni Diamond pamoja na ule mzazi mwenzake kutoka kule Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Kwa sasa hivi tunaona bwana wapo katika mapenzi tena, kwa maana ya kwamba wamerudiana, japokuwa mapenzi yao kwa sasa hivi wanafanya ni security, hawataki kufanya public sana, yani kwa maana ya kwamba hawataki watu wajue. Lakini bwana mapenzi hayo kwa sasa hivi bwana, kutokana na zile nyepesi zilizoonekana, imeshakuwa ni kama public, maana watu sasa hivi washajua, tofauti na vile ambavyo wao walifikiria. Na mwisho wa siku wamejikuta bwana kila mtu ameangukia pua, hasa mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu yeye ndo alokuwa mgumu sana katika suala hili. Alikuwa hataki kabisa kuelezea kuhusiana na mapenzi yake na Diamond ya kwamba atarudi ama ni vipi. Alikuwa hataki kuzungumzia kabisa kuhusiana na Diamond, maana hivi anasema yeye kama yeye sasa hivi hataki kuwa katika mapenzi. Anasema yeye kama yeye anataka kupambana sana katika kazi yake ya muziki ili aweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Lakini mwisho wa siku bwana, tumeweza kugundua kwamba mwanadada huyu kwa sasa hivi yupo katika mahusiano na mzazi mwenzake Diamond, na pia ameonekana mwanadada huyu bwana na yupo na Diamond sasa hivi, na kwa sasa hivi bwana, kwa jinsi walivyokuwa wapo kama wapenzi, japokuwa wao kama wao wameamua kufanya iwe security sana, lakini siku zote unaambiwa hakuna siri ya watu wawili bwana, ndio maana siri hii imeweza. So kama ilivyoonekana kwa wawili hao bwana, ya kwamba mapenzi yamenoga, wanakwambia rudi nyumbani kumenoga, basi ndio kama ilivyotokea kwa wapenzi hawa wawili ya kwamba mapenzi yao kwa sasa hivi yamenoga, japokuwa yalikuwa ni security, lakini bwana security yao inaenda kuwa public muda sio mrefu, kwa sababu hakuna siri ya watu wawili na siri hiyo ishafumbuka na watu sasa hivi washajua ya kwamba wawili hawa kwa sasa hivi wapo pamoja, japokuwa wanatufanya sisi kama vile ni matoi, na tushajua utoi wetu. Mwisho wa siku tumekuja kuwa wajanja wa mjini na tushagundua janja zao, na pia tushazipata update zote za kwamba wawili hawa wapo pamoja na muda sio mrefu wataenda kurudiana, japokuwa walikuwa wanatufanyia vitu ambavyo sisi kama mashabiki zao tulikuwa tunatamani kwa muda mrefu, japokuwa walikuwa sijui walikuwa wanataka watufanyie kama surprise, hatuwezi kuelewa, lakini hali halisi ndo kama hiyo ya kwamba wapenzi hawa bwana wapo kwa pamoja kwa sasa hivi, japokuwa hawataki kufanya iwe ni public sana, wanataka wafanye security kwa sababu hawakutaka kila mtu ajue, na hisi walitaka watufanyie surprise, lakini surprise hiyo tumeweza kuwa surprise sisi, yani kwa maana ya kwamba wao ndio itakuwa ni surprise kwao. So mtazamaji wangu, kama tunavyoona mapenzi ya wawili hawa, nikimaanisha Diamond pamoja na mwanadada Tanasha, yanaonekana kwa sasa hivi bwana yameshafumbulika, ni kama vile fumbo limefumbuliwa, na tumeona bwana ya kwamba wawili hawa walikuwa pamoja, japokuwa walikuwa hawajataka kuweka vitu vyao public sana, lakini tumeweza kuona ya kwamba Hakuna siri inayodumu milele, na mchawi wao bwana naye amefariki. Ndio maana wawili hawa bwana tunaona kwa sasa hivi wamepatana, wapo pamoja na mambo yanaendelea, lakini kwa wao wamefanya ni siri sana sana sana, lakini siku zote hakuna siri ya watu wawili. Hii ndo dunia yetu na dunia ni ya watu wengi, basi na siri pia haitakuwa ya watu wawili. Na mwisho wa siku siri hiyo imeweza kufumbuka na kuona wale mashushushu bwana, mashushushu wana mambo kweli. Na mwisho wa siku mashushushu wameweza kutuletea update inayohusiana na wawili hawa ya kwamba watarudiana muda si mrefu kama wanavyosema mashushushu, kwa sababu mapenzi yao bwana yanakoelekea sasa hivi ni kuwafanya watu wote sasa waweze kuelewa ama waweze kujua kwamba wawili hawa sasa watakuwa pamoja muda si mrefu. Kama inavyosemekana na kama tunavyojua ya kwamba Waswahili wanasemaga lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Na unapoona kitu kinazungumzwa na watu wawili watatu, ujue basi kwa hali fulani hivi kina ukweli ndani yake. Na ndio kama tunavyoona mwanadada Tanasha na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania, ama mzazi mwenzake yule anaojulikana kwa jina la Diamond, kwa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja, japokuwa mwanadada Tanasha anaonekana ni mwanadada ambaye anajua kuigiza sana katika maisha yake, kwa sababu siku zote amekuwa akisema yeye na Diamond hawapo katika mahusiano, lakini pia hawapo wala hatarajii kwa sasa hivi kurudi kwa Diamond, kwa maana ya kwamba hayupo katika mapenzi naye kwa hivi sasa, hali ya kwamba kumbe wawili hawa wanafanya mapenzi yao security, yani hawataki watu wote wajue, na hali ya kwamba siku zote unaambiwa hakuna siri ya watu wawili, na siri hiyo bwana imeweza kufichuka ya kwamba mwanadada Tanasha pamoja na Diamond wamerudiana, lakini wanafanya iwe kama security sana. Hivyo basi kama ilivyosemekana ya kwamba mwanadada Tanasha Donna pamoja na yule mzazi mwenzake kwa sasa hivi ni watu ambao wapo katika mapenzi, japokuwa wanafanya ni siri, lakini hamna siri ya watu wawili, na watu hao wameweza kuonekana bwana wakiwa katika ile hatua ya kila mtu kumkisi mwenzake, na hali ya kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kumkisi mwenzake ama hakuna mtu ambaye atamuonyesha mwenzake mapenzi ya kukisiana, hali ya kwamba hampo katika mapenzi wala hampo katika kile kitendo cha kuwa pamoja kama Diamond na mwanadada Tanasha Donna inavyoonekana. Na pia tumeweza kujua kutokana na kitendo hicho bwana, tushagundua ya kwamba wawili hawa wapo pamoja, bali wanafanya vitu vyao kwa siri sana ili tusiweze kujua. Lakini siku zote tunaambiwa hakuna siri ambayo itadumu milele. Kama walifanya mapenzi yao kisirisiri kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mwisho wa siku naambiwa za mwizi ni 40, na 40 hiyo ishatimia na watu washawaona mashushushu na vitu vinavyoendelea kwa sasa hivi bwana, ni kwamba wawili hao muda si mrefu wataweza kurudiana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzee, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini wewe kama wewe unachotakiwa ni kudrop comment yako, nikimaanisha dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha bofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika.